Thaminu ashara anna afwahu wa sabrahu, kwamba ule kusamehe kwake na kusubiri kwake, min akbar aljundi lahu ala khasmihi, ni katika jeshi ambalo kwa kubwa kwake yeye juu ya yule khasmu wake, yani yule mgomvi wake. Fa inna man sabara wa afa kana sabruhu wa afuhu mujiban lidhulli aduwihi, kwa hakika yule ambaye mwenye kusubiri na akasamehe, na kuwa subra yake na kusamehe kwake kunawajibisha kumdhalilisha yule adui wake. Wa khawfihi wa khashyatihi minhu, hofu yake na unyenyekevu wake ambao unapatikana kutoka kwake. Maanake watu watakuwa na mhofu, yeye atakuwa na mhofu yule, na vile vile atakuwa anamwogopa. Wa minan nasi, na kutoka kwa watu vile. Fa inna nasa, kwa sababu watu la yaskutuna an khasmi, kwa sababu watu hawanyamazi kutoka na khasmu wake. Wa in sakata huwa, hata kama ikiwa atanyamaza yeye, manake kwamba atakuwa na hofu, ataogopa hofu ambayo ya kumwogopa yule mtu ambaye alikuwa amemfanyia ubaya. Kadhalika na kutoka kwa watu, kwa sababu watu vile vile watakuwa wanamsema, kwa nini wewe ukamfanyia mtu fulani mabaya? Watu watakuwa vile vile wanamzungumza, sababu watu hawanyamazi kimya, hata ikiwa yeye atafanya nini atanyamaza. Fa idha intaqama zala dhalika kullu, lakini akilipiza kisasi ataondoka hayo yote. Walihadha tajidu kathiran minan nas, kwa ajili hii utakuta wengi katika watu, idha shatama ghairuhu au adhahu yuhibbu an yastawfiya minhu, yani atakapomtukana mwingine yeye au akamfanyia maudhi, basi yeye anapenda kutekeleza, kwa maana mrejeshee yale maudhi. Fa idha qabalahu, basi pale atakapomkabili kwa maudhi mfano wake, istaraha, hapo ndo anakuwa anasikia raha kabisa. Jamaa alikuja hapa akanitukana, mimi simelipizia, kanyamaza kimya, aliniona kama shehe shehe hivi, aliniona kama sisemi, nikamwambia leo utanitambua mwana haramu, tena anamuita mwana haramu. Jamaa wewe si shehe wewe, unasema unaita mwana wa leo, ushehe nauweka pembeni. Sallallahu alaihi wasallam. Sasa hizi ni hali ambazo zilikuwa mbaya sana, yani maafa ambayo yalikuwa mabaya sana. Bali wewe mtu akikutukana ondoka sasa katika ile sehemu, ondoka, umefahamu? Na ndio pia wanachuoni wana maneno kwamba mfano mtu amedaiwa talaka kwa mke wake, basi kwa wakati ule bora atoke, umefahamu? Toka, usikae pale, nenda na peleka zako huko, akisha rudi tena nyumba, umefahamu? Rudi tena, anakudai talaka, lala, usiseme kitu wewe, umefahamu? Asubuhi yake akiamka yule joto tayari na kwa nini, atulizana. Sio kwamba wewe unadaiwa talaka usema unajua hunjui vizuri, nakupa muda huu ujifikirie, mimi nikiacha nimeacha, sijui kurejea. Si sahihi. Au wewe ndo katika wale ambao wanataka sababu tu, yani hukumuoa kwa ridhaa na kumpenda yule mwanamke, unamtafutia sababu. Maana watu wengine wanawapa watu kazi, kanitafutie mke, mbea tayari mke huku bwana, walillahi alhamdu, mimi mwenyewe pia sijamuona, yani mke wako mimi mwenyewe simjui. Huyo mimi ndo namtaka huyo, huyo atakuwa salafia kweli huyo. Matokeo yake anakwenda kule, anaingia naye ndani, baadaye kusema alhamdulillah, astaghfirullah, astaghfirullah. Astaghfirullah nyingi zinamtoka. Vipi wewe? Maana la baba Allah msamaha kwa wale aliyopita. Allahu musta'an. Sasa ukishamuoa ndo kae naye tena. Ukishamuoa ndo fanye nini? Kae naye. Na ndio maana Mtume sasa amesema kwamba lazima ufanye nini? Uone. Naam. Sasa isijekuwa wewe ndo katika watu wa sampuli hiyo, kwamba wewe unamtafutia sababu tu. Kiwa wanawake wote ni wazuri, Allah wabariki na Allah azidishe uzuri wao. Sema wewe tu hukuwa na nia au hukuwa na sifa zako hazikuwa katika sampuli hiyo. Sasa ikiwa kwamba ulikuwa na vigezo vyako, basi ulikuwa wewe mwenyewe upeleke uende ukamuone. Walqa anhu thaqlan kana yajidu, na humtupia mzigo ambao yeye alikuwa anauhisi, maana ule uzito ambao alikuwa anauhisi, kukabiliana naye kwa matusi na kile ambacho anachokihisi kile mpaka akiteme, yani ule uzito ambao ulikuwa nao moyoni mpaka utoe ule, pale ndo ajisikia kustarehe kabisa. Sasa hiyo ni hali ambayo ilikuwa si sawa. Na watu wa sampuli hii tiba mara nyingi sana mwisho wa siku presha zao zinakuwa kubwa, presha zao zinakuwa kubwa, ikawa kwamba wao Jambo hawezi kulikontroli likawa liko katika hali ya kawaida, kaona kama hakujatokezea jambo. Umefahamu? Mwisho wake ile pressure inakuwa kubwa, inaathiri mpaka baadhi ya viungo vyake. Kwa hiyo wewe likikujia jambo usilitie moyoni, yaani kuwa na kanuni hiyo, likikujia jambo lote usilitie moyoni, ya kawaida tu. Kwani kaleta nani? Kaleta binadamu. Ana sifa gani ambayo wewe huna? Wewe si unaenda chooni, naye anakwenda chooni kama wewe ati. Anakula, anaona kula kama wewe ati. Anafanya kitu fulani, anafanya kama wewe. Sasa nini kinachokushughulisha kwake yeye? Umefahamu? Au kwamba umeona kitu cha kustaajabisha, sasa usiogope ukaanza kutimua mbio, kwa sababu unapoanza kutimua mbio ndio unampa nguvu adui yako. Unampa nguvu adui yako. Sisi zamani tulipokuwa wadogo tulikuwa tuna kawaida ya kutoka usiku. Tukitoka usiku basi huwa tunapita sehemu, tukikuta wanyama tu huwa tunaangalia. Tulikuwa tuna kawaida hiyo. Sasa kuna tukio moja hilo ndio silisahau maishani mwangu, kipindi ambacho tunasoma siku, nikatoka mimi kama saa 7 hivi usiku, naitafuta chuo cha Kiislamu, sababu kwa maana mpaka form 4 nilikuwa nasoma chuo cha Kiislamu. Sasa njiani nikamkuta punda anakuja zake. Sasa ndo grupu letu, tuko grupu fulani hivi, lakini wakati huo nilikuwa natoka peke yangu. Hii kwamba tunakuwa tunaangalia wanyama, huyu mnyama kweli au ajigeuza tu huyu. Hususan kwa unasoma masalatibu basi unakuwa unafa uchunguzi yani. Kama unasoma daktari wala unafanya experiment au nini practical. Sasa na mimi siku hiyo nikamuona punda anakuja kidogo kidogo, kana muangalia. Wakati anakuja, yeye anaangalia chini, anaangalia chini, anaangalia chini. Sasa wakati kwamba nishamvuka, wale ambao wananikumbuka nilikuwa na kibasikeli changu chekundu hivi. Sasa nikamvuka, nikasimama, nikamgeukia. Tendo cha kumgeukia naye kanigeukia, tunatizamana. Tukatizamana wewe, nikacheka, kisha mimi nikaondoka zangu. Simefahamu? Lakini kwamba kuna msingi nasema kwamba huyu awe vyovyote atakavyokuwa ni kiumbe cha Allah, haepukani kuwa si kiumbe cha Allah. Au anaepukani? Haepukani kuwa ni kiumbe cha Allah, atoki katika kwa sehemu ya kiumbe cha Allah. Basi mimi nikaondoka zangu. Lakini kabla hapo nikatikisa kichwa na yeye akatikisa kichwa hivi. Umefahamu? Allahu musta'an. Nilikuwa nimesahau hiyo kwamba kutikisa kichwa. Yaani nikatikisa kichwa hivi kisha nikacheka. Yaani yeye jamaa akatikisa kichwa hivi. Saa 8 hizo kwa saa 7 ndio naelekea huko. Viumbe ni wengi sana. Sasa aki wote ni viumbe wao. Naam. Anasema atasi wa ashara annahu idha afa an khasmihi istasharat nafsu khasmihi annahu fawqahu, kwamba atakapomsamehe yule khasimu wake basi itahisi ile nafsi ya yule mgomvi wake kwamba huyu mtu yuko juu yake, wa annahu qad rabiha alayhi, na kwamba yeye amepata faida dhidi yake. Fala yazalu yara nafsahu dunahu, kwa hiyo hatuacha kuwa kuona ile nafsi yake kwamba iko chini yake. Wakafa bihadha fadlan wa sharafan lil'afw, inatosha jambo hili kuwa ni fadla na utukufu katika jambo la kusamehe. Al-20 annahu idha afa wa safaha kanat hadhihi hasana fatuladu lahu hasanatun ukhra, yani yeye atakaposamehe na akafuta makosa yale, kanat hadhihi hasana, inakuwa hili jambo jema. Fatuladu lahu, basi huzalikana kwake yeye hasanatun ukhra, jema jengine. Wa tilka al-ukhra tuladu lahu ukhra, na vile vile hilo jengine huzalikana kwake yeye jengine. Walumma jarra, na mengine. Fala tazalu hasanatuhu fi mazid, kwa hiyo hajachukua yale mema yake yanazidi kila siku yani. Fa inna min thawabi alhasana alhasana, kwa hakika miongoni mwa thawabu za wema ni wema. Fa inna min iqabi sayyi'a sayyi'a ba'daha, kwa hakika katika mateso ya ubaya ni ubaya baada yake. Maana wewe ukiwa mtu kakufanyia ubaya kisha wewe ukalipiza ubaya, basi utakuja ubaya baada yake. Umefahamu? Yani mtu kakufanyia ubaya haya, kisha wewe ukasema hii lazima ipatikane iqabu yake hii, yani ipatikane adhabu yake, huu ubaya wake aliofanya, wewe ukalipiza ubaya, basi utakuja ni ubaya tu baada yake, hakuna wema utakaokuja baada yake. Umefahamu? Hakuna wema ambao utakaokuja baada yake. Warubama kana hadha sababan linajatihi, na huenda ikawa hii ndio sababu ya kuokoka kwake, saadatihi alabadiyya, na ule utukufu wake wa milele, ikiwa yeye atakuwa ni mwenye kusamehe. Fa idha intaqama wa intasara zala dhalika, lakini akilipiza kisasi na akataka nusra kwa ajili ya nafsi yake, yataondoka hayo yote, na huyo mja atakuwa si mwenye Kufanikiwa na kufikia pahala ambapo palipokuwa pazuri. Kwa hiyo katika kitabu hichi tunajifunza mambo mengi sana. Tumekwenda spidi kidogo, nafikiria hatukimalizi, lakini alhamdulillah. Maana katika mtu ambaye ndo bashiriwa mimi kwamba sikimalizi hichi kitabu, sababu nakwenda polepole sana, stori nyingi, lakini alhamdulillah kimemalizika hichi kitabu na sio kikubwa cha hivyo. Sasa kiufupi, katika haya ambayo tunajifunza ni subra. Subra katika maisha ambayo unaishi wewe na watu wako ndani ya nyumba, maisha unaishi wewe na jamii ambayo inakuzunguka, maisha unaishi wewe na yeyote yule ambaye utakayekuwa unachanganyika naye, basi jitahidi kwamba uwe ni mtu ambaye unafungamana na subra, na hii misingi ambayo Sheikh alikuwa ameieleza katika hii risala, na jina lake manake amelipatia kabisa, ameita qaidatu fi sabri, manake hadhi risalatu hiya qaidatu fi sabri. Hii ni risala ambayo ni msingi katika jambo la kusubiri, endapo kwamba mtu atakuwa ni mwenye kuisoma hii risala na akafungamana nayo na akashikamana na yale ambayo shekhe alikuwa ameeleza katika risala hii, na hutoshindwa. Yaani kama una mke utashindwa na mke huyo, utamhitimisha, utaishi naye katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri. Kama unafanya kazi katika sehemu kuna watu labda wanakuchukia, kuna hivi, basi vile vile utaamiliana katika miamala ambayo ilikuwa ni mizuri, na maudhi utakuwa ni mwenye kuyavumilia, na subra yako ndio ambayo itakufanya kwamba upate izza baada ya yale maudhi ambayo yalikuwa yanatokezea. Na katika hali zote ambazo Uislamu unazoishi, basi ukiwa utayaakisi haya katika maisha yako utakuwa ni mwenye kushinda. Kwa leo fikini hapo, na tutakuwa risala hiyo imemaliza, walillahi alhamdu wal minna. Kwa hiyo ikiwa kuna sehemu haijafahamika, mtu anaweza akauliza, kwa sababu imeenda spidi na sijawahi kumaliza kitabu mimi kwa spidi kama hii hata siku moja. Leo alhamdulillah nimefunga galvanometer, fahamu naita galvanometer kubwa. Naam.